Michongo TV.
Bali leo nimewaita kwa ajili ya kutoa taarifa mbili muhimu kwa viongozi na watendaji wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Taarifa hizi nazitoa kwa ajili ya kutoa maelekezo mahususi kwa mwenendo ule ule ambao ofisi yetu ya TAMISEMI sasa tumekuwa tukifanya kazi kwa lengo kubwa la kuleta mabadiliko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa hizo mbili, eneo la kwanza zitahusu utoaji wa mikopo ile 10% kwa vikundi vya vijana, kina mama na walemavu. Na taarifa ya pili itahusu ujenzi wa hospitali 67 za halmashauri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika eneo la kwanza, ndugu wanahabari, mnakumbuka kwamba bunge letu tukufu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lilifanya marekebisho ya sheria ya fedha serikali ya mitaa sura namba 290 katika kifungu namba 37A ambacho kimeelekezwa suala la utoaji wa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake, walemavu kutoka 10% ya mapato ya ndani, sasa limewekwa kwa mujibu wa sheria. Licha ya kuwepo sheria hiyo iliyo wazi kabisa katika utekelezaji, ambayo inataka kila halmashauri kuanza kutenga, lakini licha ya kutenga kutoa hizo fedha, lakini zoezi hili limekuwa la kusuasua sana kwa baadhi ya halmashauri katika kutoa mikopo hiyo ambayo hivi sasa iko kwa mujibu wa sheria. Mpaka mwishoni mwa mwezi Machi 2019, jumla ya fedha zilizotolewa katika vikundi hayo makundi matatu, makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ilikuwa inagharimu jumla shilingi bilioni 20.7 kati ya shilingi bilioni 54.8 ya malengo yote mpaka mwaka wa fedha utapokamilika, ambapo fedha hizo zilizotolewa ni sawa na asilimia 38.27 ya lengo. Kwa kipindi hicho, wakati natoa taarifa hizi, kuna baadhi ya halmashauri zimefanya vizuri, lakini lengo langu kubwa hapa leo kwa zile halmashauri ambazo zimefanya vibaya, zimeshindwa kutekeleza, zinashindwa kutekeleza sheria. Tumekuwa na jumla ya halmashauri 23 ambazo zimefanya vibaya zaidi katika utoaji wa mikopo, ambao kwa kipindi hicho wametoa chini ya asilimia 20. Kwa hiyo halmashauri ninazozitaja manake zimetoa chini ya asilimia 20 ya malengo yaliyowekwa. Halmashauri hizo ni halmashauri ya Msimbo kule mkoani Katavi, halmashauri ya Nyasa, halmashauri ya Busega, halmashauri ya Kondoa, halmashauri ya Namtumbo, halmashauri ya Kasulu DC, halmashauri ya Bariadi, halmashauri ya Msalala, halmashauri ya mji wa Mbulu, halmashauri ya Njombe, halmashauri ya Kongwa, halmashauri ya Musoma, halmashauri ya manispaa ya Musoma, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, halmashauri ya mji wa Kondoa, halmashauri ya Uvinza, halmashauri ya manispaa ya Ilala, halmashauri ya wilaya ya Lindi, halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa, halmashauri ya wilaya ya Bahi, halmashauri ya wilaya ya Chamwino, halmashauri ya wilaya ya Momba, halmashauri ya manispaa ya Temeke, halmashauri ya Mbulu pamoja na halmashauri ya mji wa manispaa ya Lindi. Halmashauri hizi zote nilizozitaja zipatazo 23 katika kipindi hicho mpaka tunaposema mwezi Machi zimetoa chini ya asilimia 20. Maana yake nini? Sheria ipo, lakini watu bado wameendelea kufanya kazi kwa mazoea. Katika kuhakikisha kwamba hakuna kisingizio chochote katika utekelezaji wa sheria hii, serikali imetoa kanuni zinazoongozwa utoaji wa mikopo hiyo, na kanuni hizo tayari zimeshatangazwa katika gazeti la serikali toleo namba 14 la tarehe 5 Aprili mwaka 2019, GN namba 289 86 la mwaka 2019. Kwa kuwa jambo hili ni swala la kisheria, hivyo basi natoa maelekezo yafuatayo. Moja, halmashauri zote zinapaswa kutoa fedha kwa vikundi kwa mujibu wa sheria.
2. Ifikapo tarehe 30 Juni mwaka 2019, kila halmashauri inapaswa iwe imeshatoa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na walemavu sio chini ya asilimia 83 ya fedha zote za mikopo kutoka asilimia 10 ya fedha zote za mapato ya ndani zilizokusanywa. Hapa nimesema sio chini ya asilimia 83 nikiwa na maana katika ule mwezi Juni kuna mapato yake mpaka tarehe 30, inawezekana bado mengine hayajaingia katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo itapofika tarehe 30 mwezi Juni, kila halmashauri iwe imetoa mikopo si chini ya asilimia 83. Ifikapo tarehe 20 Julai 2019, halmashauri zote zinapaswa ziwe zimetoa mikopo yote kwa asilimia 100 kwa mwaka wa fedha zote za mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2018 2019. 4. Mkurugenzi yoyote wa halmashauri atakayeshindwa kutoa fedha kwa vikundi kama inavyoainishwa katika maelekezo haya hapaswi kumlaumu yoyote. Naomba kuborodi hapa. Mkurugenzi yoyote atakayeshindwa kutoa hiyo mikopo ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zimeshatoka, mkurugenzi huyo aliyoshindwa kutii sheria hapaswi kumlaumu yoyote. Nimetoa haya na maana kwamba ninatoa kwa msisitizo. Mkurugenzi yoyote hapaswi kumlaumu mtu yoyote kwa kushindwa katika kutekeleza maelekezo haya. Na niseme kwamba wakurugenzi wote watakaoshindwa watachukuliwa hatua kama inavyoelekezwa katika kanuni za utoaji wa mikopo hiyo. Kwa hiyo wakurugenzi watakaoshindwa, ndio maana nimesema hawapaswi kumlaumu mtu yoyote. Sheria ipo na kanuni zimeshatoka. Kwa hiyo kama kuna mkurugenzi atashindwa, hapaswi kumlaumu mtu yoyote kwa kuchukuliwa hatua zilizoainishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Eneo la pili ni eneo la hospitali mpya za wilaya au hospitali za halmashauri 67. Mtakumbuka kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitenga shilingi bilioni 105 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya 67 katika halmashauri ambazo zimekuwa hazina hospitali za wilaya. Na lengo lake lilikuwa kwamba tutapofika tarehe 30 mwezi Juni, hospitali hizi za wilaya zote 67 zinatakiwa ziwe zimekamilisha majengo yale 7 yaliyoainishwa katika maelekezo kutoka ofisi ya TAMISEMI. Lakini hata hivyo, katika kufanya ufuatiliaji wa miradi hii mbalimbali, tumebaini bado kuna uzembe mkubwa kwa baadhi ya halmashauri pasi na kuelewa lengo la serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wanyonge ambao wamekuwa wakipata shida kukosa huduma ya afya. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameamua kutoa fedha hizo kwa ajili ya wananchi wake. Lakini imeonekana kuna baadhi ya maeneo viongozi na watendaji wamekuwa wazembe katika kusimamia miradi hiyo. Kutokana na hayo sasa natoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, natoa siku 30 kwa kila halmashauri kuanzia leo hii tarehe 12 Mei 2019. Wao wamefikia leo tarehe kuanzia leo hii mpaka tarehe 12 Mei 2019, maana ni siku 30. Wao wamefikia hatua sio chini ya hatua ya rinta kwa majengo yote 7 na yao imekuwa tayari kwa ajili ya maandalizi ya upauaji. Kwa hiyo hapa kuna kipindi cha mwezi mmoja kuanzia leo hii ninapozungumza, kipindi cha mwezi mmoja kwa halmashauri zote kwa ujenzi ule hospitali za wilaya, wao wamefikia hatua ya rinta, wamekamilisha kwa ajili ya maandalizi ya kupaua. Hata hivyo, naitaka mikoa yote itapofika siku ya tarehe 14 Mei, siku mbili baada ya deadline inayoweka hapa, tarehe 14 Mei, tuwe tumepata snapshot, picha za majengo haya ziwe zimetumwa ofisi ya Rais TAMISEMI. Lengo ni nini? Siku ya tarehe 14 mwezi Mei tuwote tupate status ya majengo yote na ziwe zimetumwa kwa njia ya picha ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pili, kuanzia tarehe 13 Mei hadi tarehe 25 Mei majengo yote yawe yamepauliwa kwa hospitali zote nchini. Kwa hiyo kuanzia tarehe 13 Mei mpaka tarehe 25 Mei majengo yote yale 7 tuliyoelekeza yawe yameshakamiliza upauaji. Na itapofika tarehe 27 mwezi Mei mikoa yote iwe imetuma picha hizo za majengo yaliyokamilika. Na ikisema kwa mfano mkoa wa Dodoma una hospitali ya Chemba, una hospitali ya Bahi, basi ziwe picha zote zimetumwa hapo ofisi TAMISEMI kusema haya ni majengo ya Chemba na haya ni majengo ya Bahi, zikiwa tumeona picha zote majengo yote yamepauliwa.
Na ifikapo tarehe 28 Juni, mikoa yote iwe imetuma picha za majengo yote yaliyokamilika katika hospitali zote nchini. Maana yangu ni nini? Ajenda ya ujenzi wa hospitali hizi, kwa sababu fedha hizi zote zimeshapelekwa kule na zinajengwa kwa force account. Maelekezo yetu yanasimama pale pale, tarehe 30 mwezi Juni majengo yote yawe yamekamilika, lakini itapofika tarehe 28 tuwe tumepata picha, na idara yetu ya habari na tehama hapa itaratibu ukusanyaji wa picha katika halmashauri zote 67 zinazojenga hospitali hizi. Ninawaelekeza wakuu wa mikoa wote wasimamie zoezi hili kuanzia leo hii. Imani yangu kila mtu katika eneo letu atatimiza wajibu wake. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.